Ya Wilson Oruma. Yule mwamba alitoa comment, alisema mpira wa Tanzania tuufanye kama computer, sijui kama software, kitu kama hicho. Alisema yes, alisema kama system ya computer. Alisema kwamba tupige window chini, maana yake unaweka operating system nyingine, which means umeinstall yani program zote, alafu ukiwa una install sasa program upya, ukiwa una install hivi wakati wa program, kuna baadhi ya program ukiwa una install hivi ndani yake kuna package.
Ndio. Zote. Yeah.
Kwa mfano labda Microsoft Office, ndani ya Microsoft Office kuna Excel, kuna PowerPoint, sijui zote zile, Word, sijui Publisher, zote zipo.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa anasema kwa mfano akaandika, ukiwa una install program mpya una sehemu ya kutiki zile unazo, yani zile zinakuwa zote zimekuwa ticked.
Yeah.
Kwa wewe kama uhitaji Excel una untick, kama uhitaji labda Publisher una untick.
Uhitaji.
Kwa hiyo akasema tunapiga window chini, manake tumetoa program zingine, manake kompyuta ni mpya. Kwa wakati tunaanza kuinstall kwenye ile sehemu ya Simba na Yanga tuantiki,
Nanzo. Ah.
yani tusiweke.
Tusiweke.
Akasema hapa ndo panapo tutafuna hapa, tusiziweke.
No.
Kwa hiyo tuinstall program zingine zote, alafu Usimba na Uyanga pale tuantiki.
Tusahau kidogo eh.
Point yangu ya msingi ilikuwa inaweza ikawa inacheza national team, labda Manula akafungwa goli ambalo watu wanaamini ni rahisi,
Yeah.
mechi ishe hivyo 1-0 tumefungwa. Hatujafungwa sisi bwana, amefungwa Simba, mchezaji wa Simba ametufungisha.
Walitufungisha.
Itokee Dikijobu, nakumbuka ile mechi ilicheza na sijui na Benini hapa, alipiga pasi kuelekea kwa Kapombe ikawa fupi, tukafungwa
Mechi na Kongo ile.
Muniri.
na Kongo, yeye na Kongo tukafungwa bao, beki wa Yanga yule katuchomesha. Sijui umenyelewa hiyo mentality.
Au ikatokea mshambuliaji wa Yanga wa Simba kafunga goli kaibeba taifa.
Kafunga mshambuliaji wetu huyo ndio kaibeba timu. Umeshaona hiyo mentality hiyo eh?
Yeah, nakuelewa.
Sasa ndo maana ile comment ya yule mtu inawezekana kama ilichekesha, afu nikaifikiria hivi nikaenda kuiainisha na comment moja aliwahi kuitoa Tarantino Pereira Julio. Aliwahi kusema mkitaka hapa tuache haya mambo hapa tulivyo hivi tufe wote, kuje kizazi
Kizazi chote.
Julio bana.
kingine tena upya. Yaani hapa ndipo tulipofikia Ahmed.
Ndio.
Ndicho ambacho kizazi ambacho tunachoishi, kizazi ambacho kiko very strong. Na unajua kuna yale mahaba alafu yakishapitiliza ya Simba na Yanga, kwa bahati mbaya, yes, watu wanaweza wakasema mbona wenzetu huko kuna upinzani wa Barca na Real, lakini kisha kwa timu ya taifa ya Spain huwezi kusikia alitufungisha Casillas wa Madrid, aliyefunga yule Iniesta yule alifunga goli la finali, Barcelona ndio imeshinda.
Yeah. Unakuwa na upofu sasa, huoni tena. Au wakati ule Barcelona ilikuwa na wachezaji wengi timu ya taifa ya Hispania.
Yes, hakuna hivyo vitu. Wakishatoka hapo ni maadui kweli kweli. Wakifika pale mashabiki wote wanakuwa pamoja. Na usizungumzie sisi wachezaji hawana nongo. Yaani wachezaji sisi wa Simba na Yanga fresh tu. Mimi nimewaona by the way national team, nimeshuhudia first hand. Yaani wenyewe yani wako fresh tu, yani wakiwa pale fresh kabisa. Sisi huko ambao tunaoshangilia.
Na nikwambie George, Mkai pamoja na Nasri, hili tatizo sio la Tanzania peke yake. Hili tatizo ni la Afrika. Ni majuzi tu Mohamed Salah alikuwa analalamika wakati wa michuano ya AFCON.
Yes. Yeah.
Kulikuwa kuna Uzamalek na Al Ahly tayari kwenye timu ya taifa ya Misri.
Alali.
Kwa hiyo inatafuna mataifa mengi ya Afrika.
Tatafuna sana.
Sijui unanielewa?
Pana hoja hapo.
Pana hoja kubwa sana.
Pana hoja kubwa sana na ndio.
Kwa mimi ile comment ya ule mamba mpaka leo hii ninayo kichwani.
Na hiyo pia ndio.
Wakati tunataka kuinstall sasa tuna antiki pale.
Na
Yaani zile tiki ambazo ziko kwenye Simba na Yanga tunazitoa zile.
hii inamaanisha kwamba ili uwe na kibali cha kuishabikia na kuisimama na kuipigania timu ya taifa, yani imefika sasa swala la timu ya taifa, Vua vitu vyote ulivyokuwa navyo kuhusiana na vilabu.
Kabisa.
Mapenzi na mahaba ya vilabu weka pembeni, zungumzia mustakabali wa timu ya taifa, kitu ambacho ni kigumu sana kwa aina ya watu ambao George amewataja.
Kitu ambacho naamini hakiwezekani.
Yaani mahaba yamepitiliza kwa hivi vilabu.
Mara nyingi kwenye football huwa wengi hapa huwa wananisikilizaga, sipendagi kuweka neno haiwezekani, nasemaga ngumu.
Ya, ni kweli.
Yani especially kwenye matokeo, yani matokeo yoyote ya mpira wa miguu kwangu mimi siwezi kusema haiwezekani.
Ngumu ya.
Hata mtu akisema alishinda 6 bila watu hawezi kufanya comeback, siwezi kusema haiwezekani, nitasema tu ni ngumu. Lakini kwenye hili la kusema la mashabiki, for the first time nitasema haiwezekani. Yani we are finished.
Impossible.
Yani ndipo tulipo, kwa sababu naiona hii trend, nilikuwa naiona kwa mtu mwenye umri wa miaka 35, 40 huko. Sasa hivi naiona hata kwenye kijana wa miaka 18, 19. Can you imagine? Kwa hiyo kama kuna kijana mwenye miaka 18, 19, huyu kazaliwa miaka 2000 tu hapa. Maana yake kuna kila possibility kuna kijana mwingine ataibuka mwenye miaka 14, 13. Ndipo ambapo tunapopandikiza. Kuna kipindi hapa alikuja alisemaga Popat, alisema mwanaye anashangilia kama Medi na yeye ni CEO wa Azam.
Kama Kagere.
Kwa alikuwa anaamini labda ingewezekana mwanaye angekuwa anaipenda zaidi Azam kama labda tutavyoona barani Ulaya, yani baba kama mcheza mtoto.
Ufikiri pengine sio kosa la Watanzania.
Kwa hiyo
Kwa sababu gani? Pengine bado hatujapata wachezaji wa viwango vya juu, especially zama hizi ninazozungumza. Sijui huko tulipotoka, sikuwepo. Wale miaka ya 90 kurudi nyuma 80, 70 walokuwepo watazungumza kwa upande wao.
80 huko.
Ufikiri labda hatujapata wachezaji wa sisi kuanza kujivunia. Kwa sababu gani? Ukiangalia wakati kikosi cha timu ya taifa kinatajwa, kuna watu, kuna mashabiki mpaka wanafikia hatua. Of course inaweza ikawa ni utani, lakini kwa mzalendo ambaye anaamini vipaji ambavyo vipo katika taifa lake, kuna vitu anaweza asiseme. Mfano, unakumbuka kuna kipindi timu ya taifa ilikuwa inaitwa wakati Okwi wa moto. Mtu anaweza akatokea tu akatania, hivi kwa nini Okwi hajaitwa?
Ya.
Juzi nimesikia watu walikuwa wanazungumza kama masiara hivi. Bwana, kikosi cha timu ya taifa kimeitwa, Simoni MAYELE. Sijui unaelewa. Yaani kuna vitu bado.
sasa tatizo
Unaelewa sijui.
Nimekuelewa hoja yako.
tunaweza kwa mfano tukawa labda na hao, nikwambie kwa nini hii sumu imetapakaa sana.
Kuna watu tunaweza tukajivunia wachezaji wetu.
Tunaweza tukawa na hao wachezaji, kwa mfano tuna kioo labda kama Mbwana Samatta, si ndio? Samatta huyo anaweza akafanya vizuri. Akifanya vizuri Samatta kapitia Simba. Amefunga magoli na ni Msuva, kijana wetu wa Yanga. Can you imagine? Hapo sio tena hayupo Yanga tena, wala Samatta hayupo tena Simba huyo.
Bado haiondoki. Kashaondoka, yes.
Sasa hivi kuna issue kwa mfano labda Himid Mao. Ni kwa sababu tu amepiga sana Azam. Mungu si Athumani, yule Himid Mao kama ndo angekuwa amepiga Yanga ama Simba.
Nilikuwa patoshi hapa.
Na yuko huko Misri. Kama angekuwa amepiga Yanga au Simba, pangekuwa hapatoshi hapa, kwa nini haitwi national team?
Sasa
Lakini sasa hivi ya kwa nini haitwi national team imekuwa kama ya chini sana.
ndio.
Ni kwa sababu tu hakupiga katika hivi vilabu.
Lakini pamoja na haya ambayo tunayazungumza hayo, mnaamini kwamba pengine hii mentality ambayo imekaa kwa mashabiki kwamba Simba, Uyanga, sijui mchezaji kuitwa kutoka Yanga, ile support pengine akifunga inakuwa vipi? Unaamini hili ni tatizo kubwa sana, lakini mi naamini kuna tatizo nyuma yake. Yaani kuna tatizo nyuma yake. Tatizo lenyewe ni juu ya mipango mikakati kuhusiana na Taifa Stars. Mi naona hili ni la mbele sana, kwamba sawa, mimi ameitwa Boko namshangilia, lakini je, huyo Boko tumemtengenezea misingi? Ndio maana nakuja kwenye hoja ya Ahmed kwamba inafika hatua ikiitwa Taifa Stars mtu anamwandika MAYELE, mtu anatamani kwamba MAYELE angekuwa katika Taifa Stars ama Mtanzania.
Aliyekwambia football ni ufundi peke yake ni nani? Kwa sababu hapo unachozungumzia hiyo mikakati ya kuboresha timu, aliyekwambia ni ufundi peke yake ni nani? Football ndio maana siku hizi wanaiita ni it's a community sport, ni ya kijamii zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo inabeba jamii nzima, na ndio maana siku hizi hata uwakute matajiri wengi sana wakitaka kufaulu wana connect na jamii nzima. Sasa hivi nenda kamuondoe yule mmiliki wa Leicester pale, yaani Uingereza ile serikali ijichanganye tu iseme yule mmiliki wa Leicester pale hatumtaki, patawaka pale.
Patawaka pale England sasa hivi.
Jamii inatengeneza mipango.
Ndo nisikilize ninapoelekea.
Ama umesema jamii nzima.
Ndo nisikilize.
Naomba aweke nukta hapo, aweke nukta hapo kwenye jamii, mahusiano ambayo yanatengenezwa kuboresha maeneo mbalimbali, sekta mbalimbali ikiwemo ya michezo.
Ndio, tuweke nukta. Ndio.
Timu ya taifa tunaizungumzia, akatoa mfano wa Leicester City. Weka nukta.